Kipindi chote ambacho pata nafasi ya kuwa naye pamoja, lakini kwa masuala ya kuumwa na nini, ningependa labda niache kidogo, siko sawa sana sababu nimetoka kuuguza mpaka nimemaliza, kwa hiyo mpaka amekufa amenifia mkononi. Sasa siko sawa sana, kwa hiyo ningependa labda kama kuongea niongee siku nyingine, lakini kwa sasa niseme tu nashukuru na nawashukuruni watu wote pia waliomwombea. Nashukuru pia serikali kwa sababu iliungana na sisi na bado wako na sisi, na tunaomba waendelee kuungana na sisi kwa kipindi hichi kigumu mpaka tutakavyoweza kumstiri. Yeah.
Pole sana, pengine ni kitu gani ambacho utakikumbuka kutoka kwake?
Ni vitu vingi ambavyo pia siwezi kuanza kuvisema kwa sasa. Yeah, vitu vingi. Yule ni mume wangu, ni rafiki yangu, ni mpenzi wangu, alikuwa mshauri wangu, alikuwa mwalimu wangu. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo yeye namkumbuka navyo, ambavyo sasa siwezi, kama nilivyosema, siko sawa kusema kwa sasa, kuongea, lakini nikikaa vizuri nitaeleza, nitaongea na Watanzania.
Asante mama, tukuache. Pole sana. Pole sana mama.
Asante.
Kwa haya yanatosha.
Nawashukuru.
Nashukuru mama.
Labda moja hili la mwisho, mbali na kuwa mume, lakini alikuwa ni mtumishi wa serikali. Pengine kuna maneno yoyote ambayo alikuambia kama vile kwa nchi kabla ya umauti kufika,
Sijakuelewa, sikukusikia vizuri.
usia wowote ambao alikuachia, tofauti na kuwa mume, maana yake alikuwa ni mtumishi wa serikali nchi ameitumikia. Kuna usia wote ambao alikuachia, kwa sababu umetuambia alifia mikononi mwako na tunafahamu hilo, ningependa kufahamu hilo.
Aliongea vitu vingi, lakini kama nilivyosema, sasa hivi siko sawa sana. Nikifikia time nikikaa vizuri nitaeleza, nitaongea.
Pole sana.
Asante.
Asante mama, tunashukuru kwa muda wako pia.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.